Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza mabibi na mabwana, na linaendelea pale tulipoishia tukitazama Uarabuni na yale ambayo yanatokea, na tumeshatazama deep down, na kama umefuatilia utagundua stori zetu zinaungana na tunakuunganishia baadhi ya vipande vya nyuma ili uweze kuunganisha doti, kwa sababu ndio lengo la PichaLinaanza. Kwa hiyo twenzetu tukaanza na yule yule mkali wa hizi kazi. Technically picha linaendelea.
Misri pia walipewa uhuru, ila UK akabaki na mfereji wa Suez ambao baadaye ulikuja kuleta utata na kikaumana. Nitakuelezea hao. Kule Waarabu wa Syria waliendelea kuwa chini ya Mfaransa hadi mbugi la vita ya pili vya dunia lilipoanza. Hitler alikuwa anawapimia tu. Kwenye episodi zetu za nyuma tulikuelezea Ujerumani ilikuwa timu moja na Ottoman kwenye vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo walipigwa na kitu kizito, wakaachia wachumba wote ikiwemo Tanganyika. Wakati huo tukahamia kwa mchuchu UK. Tulikuelezea alichokifanya Adolf Hitler. Aliipitia Ufaransa kama kipanga sha, ikatekwa yote ndani ya wiki mbili tu za mwanzo. Wakajikaza kisabuni hadi wiki 4 baadaye wakatangaza rasmi kwamba tunaomba po yaishi. Ni wakati huu UK walishajua mshirika wake kashapigwa na kitu chenye ncha kali, means koloni la Syria lipo loose. Wakaingiza majeshi Syria na ikapigana vita ya wenyeji waliokuwa wanataka uhuru wao. Ilitokea mauaji gizani bila ulimwengu wala wananchi wa UK kujua kwamba nchi yao imevamia koloni la taifa lililoangushwa. Miaka hii 1940 Waarabu wa Iraq wakaamua kukinukisha kudai uhuru dhidi ya UK. Ulikuwa wakati huu wa the Falling Empires, mwisho wa tawala za kifalme. Wakaona isiwe tabu, wakaamua kutangaza uhuru wa Lebanon kutoka kwa Ufaransa. Wait, yani UK inatangaza uhuru wa nchi ambayo aliyekuwa anaikalia kashapoteza pambano? Anyway, wakawaambia Waarabu wa Syria, oneni tumewapa wenzenu majirani uhuru, na nyie tulieni kwanza, vita imalizike, tupambane na huyo Adolf mbwa kichaa wa Kijerumani, then tutawapa uhuru wenu. Kwa hiyo hivyo hivyo aliwaambia Wapalestina na jamii zinginezo. Ikafika 1946, mwaka mmoja baada ya kumalizika vita ya pili ya dunia, Hitler na nguvu za soda amesarenda baada ya sifa na tamaa kumponza. Ufaransa hana nguvu tena kama empire, ila bado yupo hai. Syria ilijitangazia uhuru wake na ikawa nchi ya kwanza ya Waarabuni kupiga bao sana kiuchumi. Wakafanya uchaguzi na kupata kiongozi wao Shukri al-Quwatli kama rais wa kwanza, na Damascus ilikuwa moja ya majiji makubwa duniani yanayodamshi. Dar es Salaam kila mwaka kuna mabango utayaona ya siku ya utamaduni wa Wasiria. Yes, hawa jamaa walikuwa empire kubwa, so hata walipokuja kwenye level za kuitwa nchi wanajisikia powerful kama Waturuki, Waajemi, wa Misri, Wafaransa, UK na wote ambao zamani walikuwa empire kubwa. Penye mafanikio hapakosi chokochoko. CIA wazee wa fitna ndo wanaanza kuingia kwenye picha hapa. Muda wote kabla ya vita ya pili ya dunia ulikuwa haujasikia Marekani kwenye hii story. Mwaka 1949 Shukri al-Quwatli aliondolewa madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi Syria, yakisapotiwa na CIA kwa maslahi binafsi. Alirudi tena kama rais miaka 6 baadaye 1955, lakini uongozi wake wa pili ukaboronga vibaya. Wakaingia kwenye shughuli ya kupinduana, ikawa ni miaka 21 ya vita na mapinduzi ya kijeshi Syria. Pata picha, Syria ilikuwa kwenye hali tete kiutawala kiasi kwamba viongozi wa kijeshi walikuwa wanaendesha nchi wakati huo walimcheki Gamal Abdel Nasser, rais wa Misri ambaye alikuwa legend kwenye ulimwengu wa Waarabu. Alisifika kumshinda Uingereza. Wakamwambia, mzee Gama, hebu fanya kitu moja ya mbolea, tuvamie ututeke. Akawauliza, ni teke ya Maua Sama, Harmonize au ile ya Alikiba? Wakajibu, mzee, tuko serious, hii ni option ya mwisho. Ankali Gama akawauliza, nyie wauni mmevuta skanka ya Malawi au ya Chunya, mnaomba niwavamie vipi? Sijaelewa. Wakamwambia, we mzee uelewi nini? Tuvamie, tangaza Syria na Misri ni taifa moja. Kiufupi tumekwama na Suni kuna jamaa wa komunisti watashinda na Uarabu wetu utapotea. Ukumbuke Rais Gama alikuwa timu ile ya Pan-Arabism ambao nilikwambia maandamano yake yalileta uhuru Misri.
Akawaambia haina kweli Mwaisa, lakini sio kuwavamia. Idea ikawa kuwaunganisha nchi hizo na kuzaa taifa moja, Jamhuri ya Muungano wa Kiarabu, yani United Arab Republic, UAR. Ilikuwa Februari 1, 1958. Probably hujawahi kuisikia hii nchi, lakini 1958, yani miaka mitatu kabla ya Tanzania kupata uhuru, Misri na Syria ziliungana kama Tanganyika na Zanzibar. Too bad for the game. Huu muungano ulidumu miaka mitatu ukavunjika. Rais Gamal Nasser alikuwa na ugaigai mwingi kwa Waarabu wa Syria. Kwanza alikuwa hawaamini, hakuweza kukidhi matarajio yao na ikaonekana anaendesha jumuiya nzima kama Misri. Na nilikwambia sio watu wanaofanana sana hata interest zao zaidi ya lugha na imani. Sudan pia walikuwa wameshajiunga wakajitoa, lakini hawakuachana kwa ubaya. Waliahidiana kwamba siasa za kila nchi zikitulia watakuja kuungana tena. Kifupi, ndoto ya kuwa na taifa la Waarabu iliendelea kuwepo baina ya viongozi wengi wa Uarabuni. Hii ndiyo sababu hadi leo bendera za Misri, Sudan, Yemen, Iraq na Syria zinafanana, ni red, white, black. Then wanaongeza mbwembwe kidogo tu kuzitofautisha. Umewahi kugundua hili? Google bendera zao uone mfanano. Ni ili siku wakiungana iwe rahisi kupata bendera moja ya familia.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Sasa kuna kitu kilitokea kwamba sera za Marekani hubadilika kila kiongozi anapoingia mpya. Wakati wa Rais Harry Truman kulikuwa na hashtag yao kama kazi iendelee yao, wanaita Truman Doctrine ya 1947, ikisema kipaumbele cha kwanza cha Marekani ni kusaidia nchi ambazo zinakabiliwa na hatari ya kuanguka kwenye ukomunisti kwa hali na mali, kiuchumi, kijeshi au kwa ubaya ubwela, hata kama itabidi kupindua uongozi uliochaguliwa na wananchi kidemokrasia. Lengo lilikuwa kuzuia kuenea kwa ukomunisti Ulaya, Uarabuni na sehemu nyingine za dunia. Ndio miaka hii NATO iliundwa 1948 na upande wa pili USSR wakaunda Warsaw Pact ambazo tulikugusia episodi zetu za nyuma. Then 1957 akaingia madarakani Dwight Eisenhower, rais wa 34 wa Marekani, ambaye sera yake ilikuwa totally tofauti. Kipaumbele cha kwanza kikawa kuziangusha himaya za Ufaransa na Uingereza. Yes, USA ilikuwa kwenye mission ya kubaki kama kiranja pekee wa dunia, hata kama itagharimu kusnitch ndugu. Kipaumbele cha pili kilikuwa kuzuia Waarabu wasiungane kwa gharama yoyote. Na kipaumbele cha tatu ndo against communist. Mfano, Waarabu wa Iraki ambayo ilikuwa chini ya UK ilikuwa ni akina Mwalimu Nyerere wao wanaotaka wapate uhuru wajiendeshe kijamaa na waliotaka kujiendesha kikomunisti. USSR ilianza kuwapa misaada vikundi vya kikomunisti kupambana na mkoloni, na at the same time walipokea misaada kutoka USA kupambana na Uingereza. Sijui umeelewa usnichi uliokuwa unachezwa hapa na USA, yani maadui wawili wanaungana kumsaidia Iraq dhidi ya UK ambayo ni rafiki wa USA, kwa sababu waliamini endapo wanaotaka ujamaa watapewa uhuru Iraq, ingetimia ile ndoto ya kuunda jamhuri ya Waarabu na kuzuia hili ambalo ni kipaumbele chao namba 2. USA walijua endapo wakiendelea kuiacha Iraq chini ya UK inamaanisha itaendelea kuwa empire yenye nguvu duniani, na kuzuia hilo lilikuwa lengo namba 1. Lakini wakisapoti wa communist means Iraq itaenda upande wa USSR na kuua ile ndoto ya kutaka kuungana. Na hata hivyo socialist aka wa jamaa walishinda na kupata uhuru Iraq, lakini wakomunisti wakawa kwenye nafasi ya pili kwa wingi, which ilileta balance nzuri ya upinzani ambao idea ya kuamua kupoteza identity na kujiunga na taifa jipya isingekuwa simple kwa serikali tawala. Then mabepari wa UK wakawa nafasi ya tatu. Bila shaka utakumbuka tulikuelezea hizi terms: ujamaa, ukomunisti na ubepari na kadhalika. Unaelewa zinamaanisha nini? Tulikuletea kwenye episodi yetu ya nyuma. Hizi terms socialism, capitalism, communism na kadhalika, nadhani ushazisikia sana shuleni na zilitumika kutunyima marks kwenye history. Wengine tulikosa D3 za HKL kwa kushindwa kuelezea communism versus socialism.
Lakini kumbe haina maajabu yoyote. It's just mfumo au formula ya kiutawala ambayo haitofautiani sana. In fact, ni chache zinatumika kivitendo na nchi, but zipo zinazofanywa na vyama vya siasa na zile ambazo zina apply kwenye sekta baadhi tu kama uchumi na kadhalika. Labda nikumegee chache. Kuna conservatism aka wafidhina. Hawa ni kina Mr. Ebo wa Motika Records wanaosema nadumisha mila ile wengine ilishashindwa.
Nadumisha mila ile wengine lishashindwa. Mimi Masai bana, nasema mimi Masai.
Conservatism Kiswahili tunaita wahafidhina. Hata Afrika kuna viongozi binafsi ni wadumisha mila, wakiingiaga madarakani ndo unaona moto wa kiafidhina. Nchi nyingi zinaweza kuwa na vipengele vya kiafidhina katika siasa zao za vyama, na kuna nchi hazipepesi macho, zinajitambulisha wazi kama ni wahafidhina. Baadhi yake ni USA, haswa chama cha Republican cha kina Trump. Kama umefuatilia wahafidhina wakiingiaga madarakani Marekani, hata stori za ajenda tata kijamii kama mapenzi ya jinsia moja na utoaji mimba huwa zina stop. Yes, ndo mambo ya wahafidhina. Then kuna liberalism. Hii formula ya utawala ingekuwa mwanamke basi ni kama mtoto fulani piskali chotara hivi, nusu Msomali, nusu Mwethiopia, nusu Mmanga, nusu Mnyarwanda, nusu Mhindi, nusu Mwarabu, nusu Mpare. Nasikia kuna wauni wanasema hiyo nusu Mpare ni iondoe, ni wivu tu. All in all, ukisikia liberalism ni falsafa ya kisiasa inayosisitiza uhuru binafsi, usawa wa haki na utawala wa sheria. Pia dini iwe separate na siasa. Kwa Kiswahili neno liberalism ni uhuru wa kijamii au uhuru wa kisiasa. Fupisha ni liberali. Nchi nyingi zinatumia falsafa hii ikiwemo Tanzania. Nyingine ni capitalism, kwa Kiswahili ni ubepari. Huu ni mfumo wa kiutawala lakini unatumika zaidi kiuchumi, ambapo ukiwa na hela zako unaweza kuongea na serikali ukajenga barabara ya juu kwenye makutano fulani hivi kwenye foreign town, kisha unageuka Zakayo mtoza ushuru kwa yoyote anayetaka kukimbia foleni na kutumia barabara yako. Uzalishaji na umiliki wa mali pamoja na uzalishaji wa bidhaa na huduma unathibitiwa na watu binafsi au makampuni badala ya serikali. Katika mfumo huu soko huria ndo kila kitu na kila kitu is for sale. Ndio maana matajiri wakubwa duniani wanatoka nchi zenye mfumo huu, na hata ambao hawatoki nchi hizo wamewekeza mali zao kwenye nchi zenye mifumo ya kiuchumi ya kibepari.
Picha linaendelea.